Kwa familia ya rafiki yangu Mheshimiwa Jungle, kwanza niwaletee pole zangu za familia yangu na majirani wako hapo wa Gatundu South kwa sababu ya kuachwa na mama. Na pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Munya na viongozi wote, niwakaribishe hapa kwetu. Kutoka hapa ambapo tutamlaza mama, karibu kilomita 20 hapa hivi chini, tuko na wabunge watatu na rais mmoja. Kilomita 20 peke yake. Sababu tuko na Mheshimiwa Jungle hapa, na mimi mnajua niko hapa nyumbani. Mheshimiwa Wanjiku wa Kibe ni jirani yangu hapa chini, na rais wetu ng'ambo ile ingine. Na ndio nikiambiaga Mheshimiwa Duati wa Gatanga kwamba cash crop yao ni music, lakini cash crop yetu hapa ni viongozi. Kuachwa na mtu yote ni jambo gumu, na kuachwa na mama najua ni gumu zaidi. Kwa hivyo Mheshimiwa Jungle, huyu mama najua alifanya kazi mingi sana, mpaka huyu Jungle akaenda mpaka akakuwa engineer. Na mtu kukua engineer sio kitu rahisi, ni masomo kabisa. Na sasa unajua huyu Jungle baada ya kuwa engineer, watu wengine walikuwa wanatafuta kazi kubwa ya engineering. Yeye na hiyo masomo yote akachukua mawe akaanza kuvuja makadamia, na ni engineer mzima. Ndio tunasema wera ni. Kwa hivyo Jungle, hakuna kazi ambayo ni mbaya. Hata hiyo yako ya kuvuja makadamia ni kazi, na ndio tu Kenya tunataka, hata kama umesoma engineer mpaka wapi. Mimi nitatii vile tumeambiwa kwamba tusiongee siasa, na sitajikuna hata kama sitaongea siasa, lakini kidogo tu nataka mniruhusu niweze kusoma tu hii eulogy ambayo tumesomewa ya mama. Nisome sentence moja peke yake, hata kama mmesoma, kwa sababu kitabu cha pili cha Petero mstari wa kwanza hadi wa 12 nasema wakumbushe hata kama wanajua, na mimi najua nyinyi mnajua. So hii historia tumeambiwa, tazama kwa Kizungu halafu kwa Kikuyu. She was a disciplinarian and always demanded to be told the truth. Umesikia hiyo? Na kwa Kikuyu tukaambiwa ni arendete kwaria ũhoro wa ma na ciana ciake, ciugaga niendete kũmarũnga mĩtugo. So ile nitaongea ni kwa heshima ya mama, sababu mama alikuwa anapenda kuambiwa ukweli. Sasa kidogo Mheshimiwa Jungle, tuambiane ukweli. Mimi hii kitu inaitwa ukweli ile ambayo mama tumesomewa hapa. Na mimi niko katika hii historia bado, sijatoka nje ya historia. Hii kitu inaitwa ukweli ambayo mama yetu alikuwa anapenda imeadimika sana hapa Kenya. Imekuwa chache sana. Mnaona rafiki yangu mwingine anaitwa Kang'ata, hata leo ameondolewa kitini sababu ya ukweli ambao mama alikuwa anapenda. Mheshimiwa Wanjiku wa Kibe, hakuna kitu ya uongo ambao umeongea, lakini kuna ukweli kidogo umebakisha. Haukusema ya kwamba hiyo barabara ya Bob Harris, hii barabara tunatengeneza mpaka flyover. Ile barabara nyingine niliamka nikakuja kwako kuweka katika Mau Mau pale Kadakomu, wakati nilikuwa vice chair wa transport tulitafuta na wewe. Haukuambia watu. Lakini wakati huo nilikuwa nakuangalia kama sister yangu, lakini mambo ikaenda vile ilienda, nikatimuliwa. Wakati nilikuwa vice chair nilikuwa nakusaidia. Sasa hiyo ya Makwa, Gathoni wa Muchomba ndio alipewa kazi yangu, enda umuulize. Sababu mimi Sisi ni wa hii boma moja, wakati nilikuwa na hiyo kiti nilikuwa nakusaidia. Haukusema ukweli ya kwamba hii barabara ya Gatukuyu kwenda Matara sio Munya alifungua, ni huyu makamu wa rais alikuja akafungua. Na pahali tulikuwa tumeweka hema ni hapa chini, hapa hapa hapa. Si ni ukweli ambao mama alikuwa anapenda? Si mama, mimi bado niko katika story ya mama. Mimi nimeongea siasa kweli. Mama alikuwa anapenda kuambiwa ukweli na lazima tuambiane. Sasa Mheshimiwa Munya, tuheshimu mama. Ukikuja hata kama umetumwa na rais ambao tunampenda, ukipata makamu wa rais yako hapo, tufuate protocol. Hiyo message ya president unapatia deputy president anasoma. Sababu huyo ndio ukweli ambao mama alikuwa anataka kuambiwa. Na lazima tuambiane nini? Lazima tuambiane nini? Mheshimiwa Kanini Kega. Mheshimiwa Kanini Kega, wewe ndiye chairman wa budget. Na unajua ya kwamba tuko mwezi ya budget, mwezi ya 8. Tumebakisha miezi 4. Na huyu Wanjiku wa Kibe mwaka huu hakuna kazi ya CDF amefanya sababu haujampatia pesa ya kuanza CDF na mwaka unaendelea kuisha. Na hiyo ndio ukweli ambao mama alikuwa na lazima tuambiane. Kwa hivyo tusikue watu wadanganyifu jameni. Kama tunakosa madawa, sisi tulitimuliwa kwa viti. Mheshimiwa Sabina uko hapa. Wewe ndio chairman wa kamati ya afya. Na hatuna dawa mahospitali zetu. Na hiyo ndio ukweli huyu mama alikuwa anataka. Na lazima tuambiane nini? Kwa hayo machache ndikona ukeri hau na oguo family yugite tutikae kwaria ũteti. Lakini mimi pia niko na ukweli wangu. Wacha nitoe kidogo. Si mnasikia huyu mbunge wa Kirinyaga yuko hapa? Na Kirinyaga hata sio mbali. Na Kiambu ni hapa karibu. Na Murang'a ni hapa karibu. Si mnajua Nyeri ni mbali sana. Mimi sababu sitaki kukosea mama, sioni kama ukweli Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametoka Nyeri na asiwasalimie. Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuja salimia wananchi. Asanteni sana na Mungu awabariki.